Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu hapa leo katika jiji la Tanzania, moja kati ya jiji ambao Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliamrisha na kusema kwamba ndo wakati sasa wa jiji hili kuitwa jiji katika mkoa huu wa Dodoma. Karibu mwanandinga, leo tupo hapa mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans ambao leo JKT wanamkaribisha Yanga katika dimba hili la Jamhuri Stadium. Nipo hapa mwanandinga, niite Abdul Karim Skas Kijukuu. Leo tutakuletea mtanange mzima ambavyo utakavyokuwa hapa, cha kufanya subscribe hapo unakuwa safi na salama kabisa. Karibu tuzungumza na wanamichezo mbalimbali kuhusiana na mchezo leo JKT Tanzania dhidi ya Young Africans. Niko na mashabiki baadhi. Bana, unaitwa nani mwanangu?
Naam, naitwa Petro Obote Makole.
Bana, wewe ni shabiki nguli wa klabu ya Yanga, unazungumziaje mchezo leo? Vipi, mnaenda kumtandika JKT? Mmetoka Dar
Naam, muhimu, yani lazima achezee tena, ni 2-0.
2-0.
Muhimu.
Lipi dukuduku lako hapa? Nilikuwa nasema una dukuduku.
Unaongea na Beka hapo kutokea Machenji hapo Kongwa.
Kwa majina hayo unaitwa nani? Umetoka Kongo mpaka hapa, umetumia nauli shilingi ngapi kutoka Kongo bwana?
Yaani kwenye kutoka nyumbani kuingia huko nimeingia staff kwa vile mimi agent wanako pale.
Au sio? Bana, ni baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wapo katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Mbona unaogopa bro? Unaitwa nani?
Naitwa Festo John hapa.
Festo John. Mishe zinasemaje hapo?
Fresh.
Umetoka wapi wewe?
Toka Kitelela hapa.
Umetoka Kitela, katoka Kitelela mpaka Dodoma mjini kuja kutazama kabumbu. Unazungumzaje mchezo leo Yanga na JKT?
Si tunataka ushindi tu kwa Yanga.
Bernard Morrison, Papi Kabamba Shishimbi, Lamine Moro hawapo. Unazungumziaje kikosi na mechi ya kwanza mmetoka 3-2. Leo vipi?
Kikosi kilichopo tunakiamini.
Bana, ni mashabiki wa Yanga. Niko na bwana mdogo hapa. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lucas kutokea Dodoma.
Umetoka wapi?
Kutokea Dodoma.
Unazungumziaje mchezo leo Yanga na JKT Tanzania?
Mchezo wa leo sina shida nyingine zaidi ya kupata ushindi wa magoli 3, pointi 3 muhimu.
Kwa nini mnajiaminisha sana Yanga?
Kwa vile naelewa wachezaji wangu, baadhi ya wachezaji ndio maana najiaminisha kwa kikosi, maana hata mpinzani wetu tumemnyoosha.
Asante sana bana, ni baadhi ya mashabiki wa Yanga. Unasemaje hapo?
Kwa jina naitwa Frank Mwimbano kutoka Kisokwe ya Mpwapwa. Leo JKT Tanzania tunampiga 3-0.
Au sio? Bana, ni mashabiki wa Yanga au baadhi ambao wako muda huu katika uwanja katika foleni hii, kama unavyoona ni foleni ndefu kweli kweli kujipatia ticket ya kwenda katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Bana, tutakuletea matukio yote ambayo yanaendelea katika uwanja huu wa Jamhuri Stadium, JKT Tanzania akiwa mwenyeji kuikaribisha Young Africans, mabingwa wa kihistoria hawa kutoka Dar es Salaam. Na leo kama unavyoona mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba Young Africans wanakwenda kujishindia ushindi wa leo. Mchezo wa kwanza ambao Tanzania JKT Tanzania waliweza kupigwa magoli 3-2 katika uwanja Taifa Dar es Salaam, na hii leo tena wanaenda kukutana. Mashabiki wa Yanga wanajinadi kweli kweli. Niko na mzee hapa. Shikamoo. Bado kwa majina unaitwa nani?
Leo tunashinda tu.
Unashinda, unaitwa nani?
Naitwa Stanley Kuselia kutoka Maumanyika.
Umetoka wapi?
Maumanyika.
Mwamanyika ni wapi?
Dodoma hapa hapa.
Kijiji cha Dodoma.
Nzuguni, kata Nzuguni.
Nauli shilingi ngapi mpaka kufika hapa Jamhuri?
2000 tu.
Shilingi 2000. Kwa nini unajiaminisha kwamba leo mnaenda kumfunga JKT?
JKT. Kwanza hana uwezo JKT watoto.
Watoto. Unajua kabisa ni jeshi hilo la Tanzania.
Sisi ndo baba. Sawa, jeshi yani mpira yuko sehemu yake. Jeshi sehemu yake na mpira sehemu yake.
Hayupo Bernard Morrison, hayupo Papi Kabamba Shishimbi kapteni, hayupo Lamine Moro. Leo kikosi chako kina uwezo wa kupambana na jeshi hili?
Sio shida. Professional wako wengi. Sio huyo tu mmoja. Wapo wengi.
Barakoa unayo lakini?
Ipo ninayo.
Iko wapi?
Hii hapa ninayo, hii hapa.
Bana, tunazidi kuwasihi mashabiki kuingia uwanjani kwa wamevaa barakoa, bila kusahau kupata sanitizer, kunawa mikono kila muda kwa ajili ya kujilinda na gonjwa hili la corona ambalo kwa sasa Tanzania hakuna maambukizi mapya. Ukiona wameshapiga barakoa zao fresh kabisa. Kwa majina yetu nani?
Naitwa Paulo.
Bana, vipi, uko fresh kabisa?
Safi kabisa.
Umetoka pande gani hapa?
Hapa hapa Dodoma mjini.
Lipi la kuambia mashabiki wa Yanga ambao wako nyumbani wanakutizama?
Si hatuna shaka ushindi upo.
Ushindi upo.
Upo kabisa, uhakika.
Bila shaka. Na wachezaji watatu muhimu hakuna, ila bila shaka.
Kabisa. Hamna, Yanga timu kubwa, wachezaji wapo wengi sana.
Au sio?
Bwana.
Bwana, njoo kwa cameraman tuzungumze na upande wa pili. Mashabiki ambao wapo ndani. Ni mashabiki wengi kama unavyoona, mnyororo ni mrefu, lakini kubwa zaidi ni kuangalia kujikinga na gonjwa la corona. Wanapaka sanitizer, wanavaa barakoa vizuri kwa ajili ya mtanange huu leo. Niko na bro hapa, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu.
Wewe shabiki wa timu gani? Mbona hujavaa full?
Mimi mshabiki wa Simba mimi.
Umekuja kuwashangilia nani leo?
JKT.
Bwana fresh sana. Mtazamaji ambao unacheki, niko na brother hapa, inakuwaje mzee?
Kama fresh.
Mission aje? Mmeshapata tiketi?
Tiketi bado.
Mbona hamna barakoa nyinyi?
Barakoa tunazo.
Ziko wapi barakoa? Tuonyesheni barakoa, waonyeshe barakoa. Bwana, sanitizer mjabeba?
Sanitizer hatuna.
Au sio? Msisahau pale mkipita mnanawa. Vipi mmejipangaje mashabiki kupokea matokeo ya leo ambayo ataenda mtanange utaenda kupigwa hapo saa 10 kamili?
Si matokeo tutapokea vizuri, naamini kwamba tutachukua pointi 3 za muhimu.
Pointi 3 za muhimu. Waamini kwamba JKT Tanzania wanajeshi hawakupata likizo.
Wapo vizuri, lakini si wenyewe tupo vizuri sana. Tuna uhakika wa kuchukua pointi 3 za msingi.
Au sio? Shukrani sana bana. Mambo vipi mzee?
Bana, poa kabisa.
Mission yaje?
Fresh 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 ya Tunamso.
Unaitwa nani?
Ya, niambie Bob.
Vipi leo umekuja bila jezi wewe?
Kwa sababu hii ni game ya pili sasa toka janga la corona limeisha. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa zimejifua.
Lakini janga la corona lijaisha bana. Sema tu.
Tumeaminishwa na mheshimiwa kwamba linakuwa limekwisha sasa, kilichobakia ni tahadhari tu.
Kwa hiyo tahadhari umechukua, barakoa iko wapi?
Barakoa hapana bana, mbona rais mwenyewe Ikulu ndo.
Tunaingia uwanjani leo, uwanjani huwezi kuingia bila barakoa.
Nitajitahidi, nitachukua kwa sababu nataka nikaangalie game.
Au sio?
Nitachukua.
Karibu sana.
Shukrani.
Bwana, asante. Ni mashabiki ambao wapo hapa nje ya uwanja wa Jamhuri Stadium ambao wamejitokeza kweli kweli. Brother, vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Fresh. Mimi naitwa Sylvester.
Umetoka wapi?
Natoka Dar.
Vipi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na wingi wa jezi, mashabiki wa soka katika mkoa wa Dodoma wamepokeaje hili swala?
Anapokea vizuri tu.
Umeshapiga piga mpunga?
Nimepiga kidogo.
Umepiga piga mpunga?
Nimepiga mpunga.
Wewe shabiki wa timu gani? Naona umepiga jezi zote hapa nyingi.
Mimi shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba.
Ila ya.
Ndio maana umeongoza mbele. Lakini barakoa unayo ya kuingia nayo uwanjani.
Barakoa zipo za kumwaga tu.
Ya kwako wewe.
Ninayo.
Sanitizer unayo.
Ninazo.
Tunachukua tahadhari vizuri kuingia uwanjani.
Lazima watu wote wanaitikia wito huo.
Waambie mashabiki hapo JKT na Simba ambao wanakutizama mimi.
Mashabiki wote mimi na wote wanaonitizama kwamba wafuate masharti ya nani sheria ya serikali. Asiingie mtu bila kuvaa barakoa.
Wachukue tahadhari.
Ya.
Bana, nipo na brother ambaye akachukua tahadhari akiwa nje. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Nest.
Shabiki wa timu gani? Unaona una shabiki vipi hujaongesha jezi?
Shabiki wa Yanga damu. Naenda kuchukua sababu tulikuwa tunakata tiketi, sababu tiketi zina usumbufu, nishaipata tiketi kwa tunasubiri tununue jezi tu.
Vipi lakini unazungumzaje mchezo leo hapo JKT Tanzania akiukaribisha katika uwanja wa Jamhuri Stadium?
Mimi naona tu mchezo utakuwa mgumu, lakini Yanga lazima ataibuka mshindi.
Lazima. Kwa nini unaweka ulazima? Yupo Bernard Morrison, Shishimbi, Lamine Moro.
Pamoja na hao hata kama hawapo, sababu Yanga sasa hivi imetimia kila idara. Kwa hiyo uwezekano ni mkubwa wa kushinda.
Takuambia sana mashabiki wa Yanga ambao wanakutizama wako nyumbani sasa hivi kutoka mikoa mbalimbali, unawaambia nini?
Naambia tu wasivunjike moyo, timu yetu ingawa wenzetu upande wa upinzani walibeba bebwa sana, lakini si tunapambana.
Au sio? Mkuu wa J19 live tukiwa hapa katika barabara ya 7 ambapo kama unavyotizama nyuma kwangu baadhi ya wauzaji wa biashara za jezi wakiwa wanafanya biashara zao mbalimbali. Kabla sijafunga, ngoja niongee na mmoja kati ya muuza jezi hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Majina yetu nani?
Michael,
Bana, tangu umeanza kuuza jezi jana, vipi mwitikio wa mashabiki wa soka katika jiji hili?
kawaida tu.
Kawaida. Ina maana kwamba umeuza jezi ngapi mpaka muda huu?
Mpaka sasa hivi kapi 30 hivi.
Bana, wapiga mpunga.
Si nusu nusu kunusu kunusu mbana Yanga anachukua kote kote, sio Yanga tu pi 30.
Lakini shabiki wa timu gani wewe ambao unaenda kuishangilia pale ndani kati ya JKT na Yanga?
Mimi sina timu hapa hata moja.
Hauna timu hata moja. Niko hapa na Mwanandinga hapo, usikimbie, umevaa jezi. Bana, ni mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Jamhuri Stadium ambapo leo wanaenda kushuhudia mtanange wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans. Tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hakikisha tu unakaa karibu na TV yako, pia washue wana wakae karibu, wasubscribe pale kupata matokeo ya moja kwa moja kutoka katika jiji hili la Dodoma. JKT Tanzania dhidi ya Young Africans ambao leo wanakwenda kulipa kisasi au wanaendeleza udembwendo mbele ya Young Africans ambao mchezo wa kwanza Yanga waliweza kushinda ushindi wa magoli 3-2 katika mchezo wa kwanza. Tayari timu zimeshafanya mazoezi ya awali asubuhi, lakini baadaye tutaenda kutizama mchezo ambapo saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki mchezo utakapoenda kuanza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Niite Sam Kijukuu Abdul Karim, ingia kurasa yangu ya Instagram andika Kijukuu, unapata fresh habari zote ambazo zitaendelea katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Kaa nasi mpaka kipenga cha mwisho kitakapopigwa na mwamuzi. Tulie hapa hapa. Hii ni show namba 1 kwako mwanamichezo wa jiji hili la Dodoma.